Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Again kupitia SamMisago TV, Mr. Storyteller, mwamba fulani hivi go by the name Rama. Kama hauja subscribe YouTube channel yetu, fanya kusubscribe sasa hivi kwa kugusa alama nyekundu yenye neno subscribe, lakini pia pembeni kuna alama kengele, gusa kwa ajili ya kuweka notification on, utakuwa umetisha sana. Bana, Diamond Platnumz jana amepiga bonge moja la burudani kule kwenye stage ya AFRONATION Portugal. Nafikiri hiyo story nilikusogezea, umeona eh? Na kama haukupata nafasi ya kutazama unaweza kurejea hapo ukatazama the way ambavyo Diamond Platnumz alishusha burudani. Sasa kaka wa msanii huyo Romy Jons, lakini pia official DJ wake ambaye yeye hakwenda Portugal. By the way, Diamond alikwenda na DJ mwingine, umeona, ambaye ni Vasley. Romy Jons kupitia kurasa wake wa Instagram kwenye story ameposti kipande kikionyesha the way ambavyo Diamond Platnumz alilishambulia jukwaa hilo la AFRONATION na kuambatanisha na ujumbe ambao unasomeka: "Kinachosikitisha ni yeye kuwa peke yake kutokea East Africa. We all need this market na sijui hata tufanyaje. Promoters hawaoni wasanii wengine au shida ni nini? Let's keep pushing my fellow East Africans. Simba, you did it again." Umeona? So kitu ambacho kinamsikitisha zaidi Romy Jons ni kwamba kwa East Africa alitoka Diamond Platnumz na hajajua shida ni gani mpaka Diamond Platnumz amekwenda peke yake. Umeona? So ni kitu ambacho kinamtia simanzi Romy Jons, umeona, lakini amesisitiza kuendelea kuwapush wasanii wetu na huenda next time tukaja kuona wengine tena. Umeona, sio tu Diamond peke yake, lakini tukamwona Rayvanny, Harmonize, tukamwona Marioo, tukamwona Mbosso, tukamwona Zuchu, tukamwona Harmonize, tukamwona Lavalava, tukamwona Kusa, tukaona wengine wengi. Ushansoma eh? Ya hivyo nimekusogeza hiyo kupitia SamMisago TV. Behind the MS Mr. Storyteller, mwamba fulani hivyo faida go by the number Ma. Till next time, I